Jana wangu Mgaya, sio kama huu moshi unanifanya nikohoe, hapana. Si unajua ule ugonjwa wangu.
Yeah, nafahamu.
Mimi na baba yako umri sasa hivi ushakuwa mkubwa, umri ushakwenda. Mgaya nakufahamu vilivyo, Mgaya nakutambua, nazitambua mpaka hisia zako Mgaya, lakini huu mzigo unaotaka kuubeba ni mkubwa sana, huwezi kuubeba mzigo huu kwa sasa. Niachie mimi, nitaubeba mzigo huu, nitaubeba mzigo huu kwa niaba yako, nitaubeba mzigo huu kwa niaba yako wewe na baba yako. Sijui unanisikiliza kwa umakini, unanielewa, unanifahamu, au yanapita huku yanatokea huku? Mgaya, sasa mbona unalia? Unamaanisha nini?
Mwenyekiti Maung'o, mimi bwana nimekuja hapa. Kuja kwangu hapa bwana, kuna jambo linaweza likatokea, matokeo yake tukadhalilika. Yule mtoto Somoe, yule mtoto kila akiamka asubuhi sasa hivi ananieleza mambo hata mimi mwenyewe nashangaa. Eh? Tena anaeleza mambo mengine yeye mwenyewe hajayaona na wala hajazaliwa hayo mambo kupata kuyaona. Eh? Anakuwa kama mama yake mzazi, anafuata njia ile ile. Sasa mwisho wake namshangaa. Mimi kila nikijitahidi kumpitia huku kumtolea huku, anakuja anasema, lakini nashindwa baba. Kila akiamka kang'ang'ania na anayosema ni yale yale yaliyofanyika mwenyekiti. Sasa nimekuja kwako hapa mwenyekiti, tunafanyaje? Unanisaidiaje kuhusu hili?
Bwana Juma Shabani Kidenya.
Naam.
Hicho kinachokutokea wewe nyumbani kwako, Somoe katoka hapa kwangu kanieleza hivyo hivyo. Sasa njia ya kwanza ni kujipanga kumwambia kwamba hicho unachowaza hakipo. Karibu.
Asante. Mwenyekiti, nimekuja mimi nina shida.
Karibu.
Shida yangu mimi nataka kibali. Nina shughuli ya mwanangu kwa nimekuja, naomba unifanyie mchakato nipate kibali.
Mama Sekela, wewe unajua sasa hivi kijijini wana kijiji wote tunahangaikia mchango wa kumsaidia babake na Mgaya ili aende hospitali akapate matibabu. Sasa unataka kibali saa hizi, hivyo shughuli yako huwezi kuisitisha mara moja baada ya kumaliza huu mchango na tukishampeleka mjini kwa ajili ya matibabu, unafanya shughuli yako.
Hivi nikuulize kitu mwenyekiti?
Niulize.
Kwani babake Mgaya amekufa?
Hajafa.
Sasa tatizo liko wapi hapo? Huzuni tabaki kuwa huzuni na sherehe wacha ibaki kuwa sherehe. Mimi mwenyekiti bwana, sitaki matatizo na mtu. Mimi na shughuli ya mwanangu, na wala sitaki nongwa na mtu hapa kijijini mkanitia hila Masekela mie. Ninachotaka mimi ni kibali tu hapa. Cha msingi fanya wajibu wako kama mwenyekiti, niambie kibali nije kuchukua lini.
Habari ya babake Mgaya anaumwa, mimi inanihusu nini? Habari ya babake Mgaya? Nani kwangu ya babake Mgaya? Ha?
Mama Sekela, naomba utambue kwamba Mgaya ni kijana mpole sana hapa kijijini, mkarimu, mtu wa watu. Leo anauguliwa na baba yake. Hebu ikuguse basi, uwe na moyo wa huruma tu japo kidogo, ikuguse. Baada tu ya kumaliza huo mchango na kushughulikia hilo jambo, utapewa kibali, utafanya shughuli yako kama kawaida.
Mwenyekiti nisikilize bwana, usimpoteze muda. Mimi nachotaka hapa kibali, niambie kibali nije kuchukua lini? Waje kuona watu wanapopana msiba na hapa pana sherehe. Cha ajabu mimi kitu gani? Baba Mgaya anaumwa sio kama kafa. Cha ajabu kitu gani kinachoajabisha mimi kijijini watu? Nataka kibali cha mwanangu, niambie kibali nitapata lini? Na unachonitumbulia macho kitu gani kama unijui? Kama fundi saka poteza nati, nini unachonitumbulia jicho yako? Unanidai?
Mwenyekiti anaambia mimi,
Mimi wewe ndio. Nakwambia wewe ndio, kwani mwambie nani? Nini?
wewe mwanamke una wazimu. Mimi nakuja hapa kwa shida zangu, si ndio bwana? Kila mtu kaja hapa na shida zake. Mimi nikusema nawe nini? Wewe nikutole macho mimi nakuogopa nini wewe? Wewe mkutano na mimi na shida zangu hapa, wewe na shida zako unakuja hapa unakuta watu wanaongea, unakuja kuleta mambo ya kibali kibali. Unaona kibali kuna muziki. Wewe unaambiwa kuna mtu mgonjwa hapa anaumwa, lakini mambo yako kibali. Na kutizama kwa sababu huna akili. Umeishiwa wewe. Kweli mwenyekiti?
Ngoja.
Wewe usionyeshe kidole, usinionyeshe kidole.
Bwana Juma, tulia kwanza, tulia.
Nitakulamba vibao, mimi sikuogopi wewe.
Tulia.
Mwenyekiti, wewe mwanamke wewe usinitafutie jela mimi nitakupiga.
Jamani, ngoja,
Wewe una shida gani wewe? Shida ya kibali?
naomba mnisikilize.
Wewe utakuleta shughuli za kimalaya hapa?
Naomba mnisikilize. Mama Sekela, naomba mko mwenyekiti bwana, mambo ya kelele mimi sitaki hapa.
Ndio. Tutakujaza watu hapa leta mambo ya kimalaya kwenye ngoma ngoma nini?
Bwana Juma. Bwana Juma Kidenya, wewe ni mtu mzima. Yule mwanamke kachanganyikiwa. Yule mwanamke kila mtu hapa kijijini anamuugua kwa tabia zake. Kwa hiyo hakuna haja ya kushindana naye.
Nisikize bana. Tuendelee na mada zetu. Sawa bana?
Kila turudi acha. Turudi. Naam. Kama tulivyozungumza, mimi na wewe ndio wenye jukumu hili. Na hili jukumu kwetu ni zito na gumu. Tunahitaji ustahamilivu, subra ili kufikia malengo. Lakini ninachotaka kukwambia, itafika muda Somoe atafahamu kila kitu.
Sawa, sasa mimi nakuachia wewe. Kuachia wewe jambo. Ila kitachotokea sasa mimi nitakuwa nakuja kwako.
Sawa.
Na ikizidi bwana, na mimi nitabidi nimlete tuone tunafanyaje. Sawa?
Haina shida.
Mimi napita huku mwenyekiti. Huku sasa kushakuwa nuksi huku.
Mama mzima,
Poa. Mzima.
unaenda wapi?
Nenda hapo.
Somoe rafiki yake Zinduna.
Zinduna, we ni rafiki yangu. Hivi kuna kitu chochote umesikia kuhusu mimi au kitu chochote kinachoongeleka kuhusu mimi?
Sina chochote ninachokijua kuhusu wewe. Kwa nini?
Kweli?
Unajua Zinduna, mimi wewe Sekela wote ni wamoja. Sisi ni marafiki ambao tunashirikiana kwa kila kitu. Sasa wewe ukinificha mimi utakuwa umekosea sana. Na hivi Zinduna, kama ikitokea nimekuja kujua kitu ambacho wewe ulikijua kabla yangu mimi, hivi utajisikiaje?
Somoe, wewe ni rafiki yangu. Na imani ningekuwa na chochote ninachokijua kuhusu wewe, ningekwambia. Sina chochote ninachokijua.
Una akili wewe? Eh? Asa kwa nini umenishtua? Ungeniua?
Kama hujui chochote. Kama hujui chochote. Kama hujui chochote.
Kama hujui chochote.
Baba, nashukuru sana nimefahamu ukweli mzee. Nimetambua sasa Mgaya ni nani. Nimetambua kwamba nilikuwa na familia yangu kipindi cha nyuma. Nilikuwa na mama, nilikuwa na dada pia. Na nimefahamu pia nani alisababisha matatizo yako na matatizo yangu. Na nimejua nini chanzo, nini sababu ya kuwa hivi. Na nimefahamu pia nini sababu ya mimi kuwa hivi. Mashaka. Mashaka. Umemwona baba? Umemwona baba? Mwangalie baba. Mwangalie baba Mashaka. Umemwona baba? Umemwona? Umemwona babangu? Mashaka, umemwona babake Mgaya?
Dokta. Dokta.
Mashaka. Mashaka. Njoo hapa kwa babake Mgaya, mzee amezidiwa. Uko nyumbani? Haya, kimbia dokta basi, njoo tunakusubiri. Kimbia dokta.
Nakuja dokta. Ng'ombe fanya haraka basi.
Sekela. Mbona unalia mwanangu? Una nini? Eh? Sekela, una nini mwanangu? Mbona unalia?
Sekela, hebu tuambie basi.
Hebu niambie mwanangu, tatizo nini? Eh?
Mama, nimemwacha Mgaya.
Sasa hicho ndo cha kulia mwanangu. Ukisikia mwanamke anatakiwa awe jasiri ndio hivyo. Ukisikia mwanamke anataka awe shupavu ndio hivyo. Hayo ndio maamuzi ya msingi. Hivyo ungejua mama yako jinsi nilivyofurahi leo kusikia hayo maneno nimemwacha Mgaya. Yaani sipati picha mamako nilivyo, yaani ungeniona.
Mama mkubwa.
Mwanangu.
Nimekubali kuolewa na huyu mwanaume mlionichagulia.
Mambo si ndio haya? Mungu atupe nini sie?
Sasa mwanangu unalia nini? Umenifurahisha mama yako leo, unajikutaje sijui.
Mungu atupe nini sie?
Kila siku nilikuwa nakaa naomba siku ifike mwanangu uniambia hayo maneno uniambia leo. Umenishusha pumzi mama yako. Asante mwanangu. Asante, umenifurahisha.
Sekela.
Umefanya jambo la msingi mwanangu. Sasa usilie basi, unalia nini sasa mwanangu? Hebu nyamaza. Si jambo la furaha hili mtu kishamu dada.
Twendeni ndani tukayajenge.
Ah, tuinuke mwanangu, twende ndani mtoto wangu. Helelelele, mwali kakua sasa kakua.
Ukisikia mtu kakua ndo kakua.
Twende mwanangu, nikakupikie chakula kizuri yule mwanangu. Usilie basi mtoto wangu na wewe.
Nauliza kitu gani sasa mambo mazuri kama hayo?
Huyo mgaka umezaliwa nayo, ushachukua uamuzi nitakuwa
furahi. Maamuzi.
Pole sana Mgaya. Poleni.
Dokta, subiri kwanza. Naomba uzungumze kitu ambacho unachotakiwa kuzungumza hapa, sawa? Usizungumze kitu tofauti na hapa. Nakuomba sana, sawa? Zungumza.
Mgaya, naomba tu nikwambie ukweli. Mzee wetu hatupo naye tena duniani. Pole sana Mgaya.
Baba. Baba Mgaya. Baba! Baba! Mashaka Baba Mgaya! Baba! Baba Mashaka! Niache Mashaka! Baba! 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 Mashaka Baba niache!